Mavumbini na kumpandisha muhitaji kutoka jalalani, kumuinua mnyonge kutoka mavumbini na kumpandisha muhitaji kutoka jalalani, amketishe pamoja na wakuu wote wa dunia hii. Hana upendeleo Mungu wetu, hana upendeleo Mungu wetu. Alimuona Yusufu akiwa gerezani, akamtoa gerezani, kamuweka kuwa waziri. Alimuona Yusufu akiwa gerezani, akamtoa gerezani, kamuweka kuwa waziri. Ni jambo la kushangaza kutoka kuwa mfungwa na kuwa waziri. Hana upendeleo Mungu wetu, hana upendeleo Mungu wetu. Alimuinua Esta kutoka familia maskini, akamwinua juu na kumfanya malkia. Alimuinua Esta kutoka familia maskini, akamwinua juu na kumfanya malkia. Mungu we, Mungu wetu hana upendeleo. Mungu wetu hana upendeleo. Mungu wetu hana upendeleo. Mungu wetu hana upendeleo. Daudi naye akiwa mchungaji wa kondoo, kila siku alishinda porini akiongea na wanyama. Mungu akamuona akamwinua juu. Sara naye katika uzee wake, huyu Mungu wetu akampa mtoto wa kiume. Hana upendeleo Mungu wetu, hana upendeleo Mungu wetu. Maandiko yanasema, ni yupi kwenu mwanaye akiomba samaki atampa nyoka? Akiomba mkate atampa jiwe? Akiomba yai atampa nge? Kama mnajua kuwatendea vyema watoto wenu, je, si zaidi kwa Mungu wetu sisi kututendea mema? Maandiko yanasema, ni yupi kwenu mwanaye akiomba samaki atampa nyoka? Akiomba mkate atampa jiwe? Akiomba yai atampa nge? Kama mnajua kuwatendea mema watoto wenu, je, si zaidi kwa Mungu wetu sisi kututendea mema?